Ilikuwa ibada ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019. Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alimfikia dada mmoja wakati anagawa vipeperushi vyenye ufunuo wa neno la Mungu na akaongozwa na Roho Mtakatifu kumwombea masikio. Haikuishia hapo, maombezi haya ya kumfungua yaliendelea baada ya ibada na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Naweka roho ya kisasi kwenye masikio yake. Wivu umeweka kwenye masikio kwa sababu ya wivu. Kwa sababu ya wivu. Huwezi kumkomoa mtu kwa sababu ya wivu. Ondoka kwenye masikio yake. Ondoka. Yes. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Yes. Achia masikio yake. Nafungua kila kwenye masikio yake. Roho ya uziwi inaondoka. Aanze kusikia leo. Aanze kusikia leo. Mighty name of Jesus. Yes. Kwa hiyo alikuwa sio anaongea binti huyu?
Eh, anaongea.
Eh?
Mhm.
Sio anaongea binti?
Eh.
Yes. Mighty name of Jesus. Toeka kwenye masikio yake. Pepo la kiziwi. Ng'oka. Ondoka. Ondoka. Yes. Jesus. Uko wapi? Eh? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Clap a hand to Jesus. Clap a hand to Jesus.
Thank you, Jesus.
Clap a hand to everlasting Father.
Thank you,
Clap a, simama, simama, simama. Simama.
Thank you, Jesus.
Oh wow, nice.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Uko wapi?
Thank you, Jesus.
Kanisani. Unasikia? Unasikia? Unasikia?
Thank you, Jesus.
Eh? Unasikia? Unasikia?
Ndio.
Nasemaje?
Nasikia.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Unasikia kabisa? Huyu nani? Wifi yako? Clap a hand to Jesus. When the power is real, no darkness can hide. When the power is real, no darkness can hide. Kwa ulikuwa usikii kabisa? Eh? Ulikuwa sasa unasikia? Unasikia saizi? Eh? Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
This is Jesus, what you call Jesus. Niliwaambia kwamba atasikia. Atafanyaje?
Sasa sikia.
Atasikia.
Thank you Jesus.
Nisema atafanyaje? Atasikia. Na amesikia. Yeye alikuwa ameeleza kwamba aliwafungua viziwi wasiosikia.
Yes.
Na nguvu ya Mungu ni kweli.
Amen, amen.
Everything's okay. Mpe utukufu Yesu. Umpe simu aongee na mume wake, amwambie kwamba nasikia. Wewe mume wake yuko wapi?
Yuko Dodoma.
Mpigie simu mume wake. Kwa mume wake anajua mke wake asikii.
Ndio, anajua sikio.
Anajua asikii.
Ndio.
Mpigie simu mume wake. Mwambie viziwi wana
Sikia.
Mpigie mume wake simu. Mwambie ongea na mke wako. Mpe ongea na mke wake. Aone kazi ya Yesu. Aone matendo makuu ya Yesu tunayemwabudu.
Asante Yesu.
Bank is shocked.
Balo Eli, habari ya jioni. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Naomba ongee na Mama Neema. Haya.
Halo? Safi za huko? Safi, nipo kwenye maombi, nimeombewa sasa hivi nasikia.
Hallelujah.
Nasikia sasa hivi uziwi umepotea.
Jesus.
Nasikia sasa hivi katika jina la Yesu.
Oh. Thank you, Jesus. Hello. Hey. Huyu ndio Mungu tunayemwamini.
Mwambie amefunguliwa.
Mungu wa baba yetu Nabii Sanga, Mungu wa POG. Mungu ametenda, Mama Neema anasikia. Mlikuwa mnaelewana kwenye simu hivi? Eli, unanisikia? Nasema mlikuwa mnasikilizana hivi kwenye simu? Mlikuwa mnawasilianaje? Haleluya. Haleluya.
Nikafurahi. Kufunguliwa moja kwa moja. Kiziwi anasikia. Huyu ndiye Yesu. Mtoto wake, nenda kwa mama. Mtoto wake huyu?
Mtoto wake.
Ah, mama, wow.
Na utukufu kwa Bwana. Utukufu kwa Bwana. Utukufu kwa Bwana. Asante.
The power is working.
Asante.
Power of Jesus above all power.
Asante.
The power is real.
Sifa na utukufu apewe Bwana Yesu kwa kuyatenda haya yasiyowezekana kwa wanadamu kupitia mtumishi wake Nabii Sanga.
Ah. Habari yako? Eh? Eh? Mzima? Wapi? Mnamkumbuka huyu? Alikuwa kiziwi asikii. Alifunguliwa akaponywa.
Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa mbele yenu kumshukuru Mungu. Nilikuja Jumapili iliyopita sikukuu ya Pasaka. Yaani toka nimefika asubuhi, nabii anahubiri hapa, mnaimba, yaani mimi sielewi kinachoendelea, nacheza tu. Nikiona mmesimama nasimama. Nikiona mnacheza mnafanya hivi mikono na mimi nafanya. Yaani nawafuata nyuma maana sielewi chochote.
Prophesy to a neighbor. Prophesy to a neighbor. Say, my neighbor, I say good news. I have faith, I say good news. Prophesy to a neighbor. Prophesy. Because this is a prophetic ministry. Touch even if five neighbors.
Kwa kweli leo namshukuru Mungu na nitaendelea kumshukuru Mungu. Toka nimekuja hapa naye leo hata nyimbo naimba, nafuatia kabisa wanavyoimba, naimba nyimbo.
Nabii anaongea hapa naelewa, anafanya kinachotakiwa. Jamani, kwa kweli namshukuru Mungu, namshukuru Yesu wangu na nitamtumikia maisha yangu yote.
Ulikuwa kiziwi usikii kwa muda gani?
Yaani nilikuwa sisikii tena kwenye speaker, kwenye kelele. Yaani ni kelele tu za speaker, hata kinachoimbwa sisikii. Ni kelele tu basi, nikitoka kwenye makelele nikienda kukaa sehemu ambayo ya kimya. Yaani ni kelele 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 na lana kelele na amka na kelele. Mimi nilikuwa naishi na makelele masikioni, ni kelele tupu. Kwa kweli namshukuru Yesu, namshukuru Mungu wangu na nitamtumikia milele mpaka mwisho wa maisha yangu.
Alikuwa kiziwi hasikii kabisa. Hawezi kuongea na mume wake, hasikii sauti ya mtu yeyote zaidi ya kuchati kwenye message tu. Unafikiri mnaenda kwa wataalamu ilikuwaje? Mtu kwa wataalamu kuzunguka huku na kule kwa ili afunguliwe masikio ilikuwaje?
Hospitali nilienda.
Ehe.
Dawa nilizokunywa kwa nikienda, nimezunguka hospitali na hospitali. Nikaenda hospitali moja, mimi naishi na Dodoma. Nikaenda hospitali moja Benjamin Mkapa. Nikapewa dawa. Yaani dawa ule mfuko wa njano wa shilingi 100. Dawa zimejaa natumia. Nikaenda napata dawa miezi miwili natumia. Narudi tena naambia maendeleo bado. Nikaenda nikapewa tena dawa mwezi mmoja nikatumia bado. Nikaenda tena nikapewa dawa miezi miwili. Kwa siku nilikuwa na meza vidonge 12 kwa siku. Mpaka natembea na pepesuka, sina nguvu, dawa zimezidi mwilini. Nikarudi nilipomaliza dozi ya tatu ile miezi miwili. Dokta akaniambia, Flaviana, nenda kwenye maombi, achana na dawa. Nimekuja, namshukuru wifi yangu kipenzi, sina cha kulipa mimi.
Wifi yake yuko wapi? Yaani unaweza kusimama hapa wewe anasema na nakushukuru wifi yake kipenzi, maana umefanyika baraka kwenye maisha yake. Hebu mpe.
Shalom, shalom. Niko mbele yenu kumrudishia Bwana Yesu utukufu. Shalom, shalom. Huyu ni wifi yetu mdogo, mdogo wetu wa mwisho ni mke wake. Wakati ameolewa, amezaa mtoto wake na mtoto mmoja, alikuwa mzima. Miaka kama miwili na nusu, mitatu, akawa anapoteza usikivu. Kwa hiyo ukitaka kuongea naye kwenye simu lazima utume message. Yeye akitaka kuwasiliana na sisi lazima tutumie message. Mwaka jana nikamwambia Mama Neema, haya mambo ya hospitali yanatuchelewesha, twende kwa dadi kule, kuna nguvu ya Mungu ambayo ni kubwa, watu wanatembea, watu wanafunguliwa kwa kila namna. Lakini ikampendeza Mungu, Pasaka hii akaweza kuja. Na siku alivyokuja, oh haleluya. Kwa kweli tuliuona mkono wa Mungu. Kila mtu anashangaa. Mtoto wake yule mdogo asema, ha, mama, sasa unasikia, ulikuwa kiziwi wewe. Mimi naongea na wewe kwa makelele hunisikii. Saizi anaelewana na mtoto wake, anaongea na mume wake kwenye simu, na sisi wenyewe tunaongea naye vizuri. Sifa na utukufu tutamrudishia Bwana Yesu aliye hai.
Praise God, hallelujah. Tunamwabudu Mungu neno asiyeshindwa. Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus. Kwa ulipofika kwa mume wako ikawaje?
Ndio, nawasiliana sasa, tunampigia simu kabisa, tunaongea vizuri tu.
Kwa kuambia I love you unamsikia?
Ndio, namsikia.
Ah! Clap a hand to Jesus.